Ya pili.
Yeah. Mama ndio huyo eh?
Huyu ndio mama sasa.
Mama Rose.
Mama Rose ya.
Huyu ndio mama.
Karibu mama. Karibu.
Ukumbuke aliyetafuta ni mtoto eh? Mtoto ndo alotafuta.
Alimtafuta mama. Karibu Mama Rose ukae.
Mama Rose, habari za asubuhi? Heshima yako mama.
Mike mama hiyo.
Mike hiyo hapo mama.
Asante.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Umesafiri kutoka wapi?
Nimesafiri kutoka Geita, wilaya ya Bukombe, Runzewe.
Ah, okay, Bukombe huko Runzewe. Umeingia usiku jana hapa.
Niliingia juzi usiku saa 10.
Juzi.
Saa 10 alfajiri. Mara ya mwisho kumwona Rose akiwa na umri gani?
Ndiyo. Alikuwa na umri wa miaka 2.5.
Miaka 2.5.
Ndiyo.
Mpaka sasa mwanao ana miaka mingapi?
32.
32.
32. Kwa
Ndiyo.
Kwa 30 hujamuona.
miaka 30.
Sijamuona kabisa, nina uchungu na mwanangu kabisa.
Sawa. Sasa mama, angalia screen, sogea huku mwishoni ili upate kuangalia vizuri jinsi ambavyo Rose alikuja kukutafuta.
Utamuona po Rose mama.
Ndiyo.
Kwa hiyo
Mama ukimwona Rose unaweza ukamjua?
Ndiyo, naweza nikamjua kwa alama. Aliungua moto
Kama akija hapa mikono kaeka nyuma.
mkononi. Sitaweza kumfahamu kwa sababu aliondoka mdogo sana.
miaka 2 Husna.
Miaka 2. Ndiyo.
Watu wanakuwa wanabadilika.
Ndiyo.
Si ndio Rose alisema kwamba baba alimhadithia kwamba aliungua mkono wa kushoto?
Mama ndo alimwambia siku ile, alimwambia uliungua mkono wako wa kushoto.
Mama alimwambia uliungua mkono wa kushoto ya.
Ndo Rose akalia sana.
Ah, okay, yeah. Sawa.
Akasema huyo huyo ndo mamangu.
Haya, maki anataka kujua mama, Rose akija hapa ameweka mikono nyuma na mwenzie ameweka mikono nyuma, unaweza ukamjua Rose yuko wapi?
Mm.
Nikikuletea Rose watatu. Mimi nataka nikuletee Rose watatu. Alafu
Kwa kweli sitamtambua kwa sababu
lakini mama ni mama bwana, wanasema mama jicho lake kali.
miaka mingi ilivyopita, miaka 32 ni mingi sana.
Ni kweli mama.
Siwezi nikamtambua, nitamtambua kwa alama.
Ah, okay.
Mpaka kwa alama hilo kovu.
Mm.
Na aliungua sana, aliungua na nini? Maana analo kovu kweli mpaka leo.
Alikuwa anatambaa akaungua na moto. Nilikuwa napika.
Aha. Sawa sawa. Kovu lake analo mwenyewe mpaka leo.
Haya, tunaomba radhi kidogo, tumeshindwa kuangalia kupata kumbukumbu ya Rose jinsi ilivyokuwa wakati amekuja kumtafuta mama yake. Kwa hiyo Rose atatuhadithia mwenyewe hapa story jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo sisi hapa tunamletea mama Rose watatu, alafu atuambie Rose yuko wapi.
Ni hao Rose watatu kwa pamoja kwa mpigo. Mama amchague mwanae yupi?
Mama Rose yuko wapi pale? Tunaomba kabla hamjaja simameni huko huko. Mama Rose yuko wapi hapo?
Kati ya wasichana uliowaona pale.
Rose yuko wapi?
Kwa kweli siwezi kumtambua.
Mama jitahidi, jitahidi.
Yeah.
Umemwacha mtoto ana miaka 2.5. Kwa sasa Rose ana miaka 32. Rose yuko wapi mama?
Naona yule wakati.
Umekosea mama.
Nimekosea.
Umekosea.
Samahani.
Bahatisha tena. Bahatisha tena. Nakupa nafasi ya mwisho. Rose ni upi? Kati ya huyu wa kulia na wa kushoto.
Aliyebe.
Haya, naomba Rose aje peke yake jamani. Aje Rose peke yake. Rose njoo, njoo peke yako.
Wanasema mtu chake bwana.
Mama, huyo ndo Rose wako.
Kamjua kweli maskini.
Ndio.
Huyo ndo Rose wako mama.
Kasema wakatikati miwili
Ulomwacha akiwa na miaka 2.5.
Hongera sana mwanangu.
Sasa hivi Rose mama ana miaka 30.
Mwanangu.
32.
30.
Karibu Rose, panda panda uje kwa mama.
Mama inuka, inuka umpokee Rose mama.
Mwanangu.
Wanafanana mpaka vile.
Mwanangu. Wanzili kuumana nzalo mwana wane. Sete.
Haya Rose. Mngekaa Rose karibu na mama, mkae kwenye kiti.
Jamani mwanangu, Nashukuru radio.
Haya, karibuni mama mkae. Karibu, karibu Rose. Karibu Rose. Karibu mama.
Asante.
Kwa sababu tulitaka tuangalie story lakini kwa bahati mbaya teknolojia imetumbua kidogo. Rose, unaweza ukatukumbusha kwa faida ambaye hakusikia na kufuatilia ilikuwaje.
Chukua mic hapa hapa.
Rose, tukumbushe. Tupe story ilivyokuwa. Weka mic karibu tukusikie.
Kwa maelezo ya baba, walikutana na mama huko Geita kwenye walikuwa na alienda kutafuta maisha huko Geita. Alikuwa ameenda kutafuta maisha huko Geita Nyarugusu. Ndo kukutana na baba, wakapatana, wakanipata mimi. Baba ndo akaondoka huko mwaka 95.
Mtu alivyoondoka akakuchukua.
Ndio.
Akakupeleka wapi?
Tukaelekea Ukerewe.
Baada ya Ukerewe
Ulipokuwa
Basi tukaa nimelelewa na bibi, mama, mashangazi ndio.
Mama wa kambo yani.
Mashangazi, baba wakubwa na wadogo ndio.
Okay.
Ndio.
Hapo
Baada ya hapo nikawa nasikiliza hiki kipindi cha kutafuta mama na kama umempoteza mama yako au mtoto, basi na mimi nikaamua nikaja kutafuta.
ukaja kutafuta. Sawa. Mama tukusikie, ndio maana nilitamani tumsikize Rose tulivyokutana naye, kwa sababu akishakutana na mama na mama akishakutana na mtoto script inapotea. Anasahau kila kitu. Mama, ulipoteana vipi na binti yako miaka 32 sasa?
Kwa kweli binti yangu huyu tulipoteana, nilikuwa katika utafutaji wangu nikakutana na babake. Kukutana na babake ikawa Nyarugusu, wilaya ya Geita.
Katika utafutaji wapi mama? Okay.
Basi hatimaye akanipa mimba. Kunipa mimba ndio tukapata huyu msichana.
Okay.
Kupata huyu msichana, hatimaye mimi nikatoka katika chimbo hili. Nikaenda chimbo lingine. Nikawa naenda narudi, naenda kwenye shughuli zangu narudi. Hatukufarakana wala hatukugombana. Kurudi siku nyingine nikakuta mwanangu hayupo. Hiyo 95. Mwanangu ameenda wapi? Amechukuliwa na babake. Nikafanya kila njia kumtafuta, sikumpata kwa kweli, sikufanyikiwa. Ila nashukuru Radio Clouds mlizofanya jitihada zenu, na washukuruni sana, nawapa pongezi sana. Nimempata binti wangu.
Okay. Rose, umemwambia mama kwamba umeolewa? Haya, mwambie. Mpe habari nzuri.
Kwamba kuna mkwewe.
Kwamba kuna mkwe wako na una wajukuu wawili.
Brian leo hujaja naye?
Ni naye na dada yake kaja.
Wamekuja wote.
Umekuja na watoto wako wote wawili.
Okay.
Haya, waleteni watoto, bibi awaone. Kila kitu tunamaliza hapa hapa.
Wajukuu zake.
Na babu
Wajukuu. Lakini pia baba yake Rose.
Na babu yupo anasema.
Mama, baba yake Rose mara mwisho naye kumuona mwaka gani? Mara 95.
Mwaka 95 hiyo.
Mzazi mwenzio yupo hapa, akasema na mimi nataka kuja kumshuhudia mwanangu akionana na mama yake kwa sababu na yeye hakukuona. Rose, babake Rose yuko wapi jamani? Yuko wapi baba?
Anakuja.
muulize mama, akimwona pia atamkumbuka.
Baba anakuja. Baba ukimwona utamkumbuka?
Yuko na wajukuu zake.
Bibi, umeona wajukuu zako? Ehe, na huyo vipi baba umemkumbuka?
Chezea babu.
Eti bibi, baba umemkumbuka?
Huyu hapa.
Umkumbuki?
Na wajukuu zake.
Na wajukuu zake.
Wanasema mwamba huyu hapa.
Yeah.
Ehe, Brian Mtundu huyo.
Bibi kawa wao wajukuu zake.
Ehe.
Bora amuao na babu kwanza bibi kidogo.
Mpeni
Bibi mbona kama kamkwepa babu?
Mpeni Brian mic aongee jamani. Ehe.
Wacha we Brian we.
Wewe unaitwa nani? Ha?
Anafurahi kamuona bibi Brian, hana habari.
Wewe unaitwa nani? Jina lako nani? Unaitwa nani? Aya, Brian, umemwona bibi?
Bi.
Umemwona bibi? Bibi umemwona?
Mwenzangu mpokonye mic kama anaila kabisa.
Aya, siweke mdomoni. Brian, nenda kamsalimie bibi.
Haya. Kamuao bibi kwanza.
Rose, Huyu Brian ana miaka mingapi?
Mitatu kasoro.
3 kasoro. Kwa hiyo wewe mamako alivyokuacha huyu mkubwa. I say? Ah, okay.
Chukua maiki Mama Brian, iko huko nyuma yako.
Brian hamtaki bibi, hajamzoea.
Atamzoea kidogo kidogo.
Ehe, kidogo kidogo atamzoea.
Ataenda tu Geita kwa bibi kule Geita, akifika kwa atamzoea vizuri.
Atamzoea. Babu, karibu sana tukusikie kwa ufupi. Najua babu miaka 32 ina mambo mengi. Hatuwezi kumaliza yote kwa huu muda mchache. Kwa ufupi, una lolote la kuzungumza?
Kikubwa kwanza ni washukuru Clouds kwa jambo hili. Basi imekuwa channel kweli ya Watanzania na inafanya kazi kweli ya kusaidia. Basi kiufupi sana ni hivyo, tulikutana Nyarugusu
Sawa.
katika kutafuta tafuta maisha hapa na pale. Basi ilitokea sehemu nyingine ambayo kidogo ikasemekana dhahabu zinapatikana kwa wingi.
Okay.
Kwa hiyo yeye aliomba aende akajaribu. Mimi sikuweza kwenda kwa sababu wakati huo pia nilikuwa kama mwalimu nafundisha fundisha hivi shule.
Okay. Sawa.
Nikamruhusu kwamba nenda, lakini tulikubaliana kwamba Desemba arudi ili twende kwetu, tukwende na kwao, ili kila mtu awe anapajua kwao na mwenzie. Basi ilipofika Desemba kwa kweli hakuja.
Sawa. Kama nilivyosema babu, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Muhimu kwetu ni bibi na ni mama kumuona mtoto wake.
Binti yake
Disemba hakuja na leo tumefikia hapa. Kwa hiyo mambo ni mengi na muda wetu ni mchache. Tunakushukuru. Ulivyomuona umemkumbuka?
Nimemkumbuka vizuri.
Vizuri kabisa. Bibi, babu yetu umemkumbuka?
kamkumbuka.
Umemkumbuka vizuri.
Mzazi mwenzie
Naona kama bibi ana kitu.
ana kinyongo, kamuiba mwanae.
Bibi ana kitu. Kaiba mtoto. Bibi ana kitu.
Ana mind,
We
Sawa,
anajikaza tu.
Usna Abduli, jicho lako kali.
Mimi jicho langu walinaona hadi kesho.
Linaona mpaka kesho.
Sawa.
Mama anajikaza pale, lakini anaona da.
Mama Stella, umetuambia mtu wa wapi? Mtu wa wapi?
Mama Rose
Mama Rose.
Mimi kwangu,
Yani asili yako mtu wa wapi? Kabila gani?
mimi asili yangu ni Mnyiramba halisi, mtu wa Singida. Kwetu ni Kiomboi.
Wewe.
Kihomboi Kisiriri Singida.
Haya, Feru kazi unayo. Feru kazi anayo.
Okay.
Feru kaniangusha. Ana Msingida.
Hana. Kwa vile mama anatokea Nyarugusu Geita.
Kwa hiyo tumeshindwa kucheza Kisingida jamani. Feru, unanikatisha tamaa. Babu yeye ni mtu wapi?
Mimi Mkerewe,
Mkerewe.
Mkerewe.
kutoka mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ukerewe.
Ambapo ndo kabila gani?
Wasukuma, si ndio?
Ni Wakerewe hao hao.
Mkerewe, hawa Kerewe tu.
Ndio.
Okay, Mkerewe tu.
Hiyo pia Feru hana Mkerewe. Basi sasa.
Eti Feru anayo? Ah, Horera cha Serereka unayo? Wakerewe. Ndio hiyo?
Babu inuka babu.
Okay.
Basi tusherehekee kupitia babu. Maana naona kwa bibi tumekosa.
Mama yeye anasema mtu wa Singida.
Bibi naye amka tangu 95, Mungu mkubwa, 2024 leo.
Mpaka leo.
Miaka mingapi?
Mama ana kitu.
Bibi aliambiwa arudi wafanye mambo kama haya, akurudi.
Ah, ndo maana yake. Baba akala kona na mtoto.
Haya.
Basi sawa, karibuni Baba Rose na Mama Rose.
Haya. Mama Rose, mnaweza mkashuka. Kuna meza pale mmeandaliwa, mtakaa ili muendelee kupiga story za 95, 95 mpaka leo hii.
Mkumbushane miaka 95.
Hiyo ni familia ya pili, bado tuna familia nyingine 4 ambazo tunakwenda kuzikutanisha. Tunakwenda break alafu tunarudi.